Halali, basi niweze kufight nipate pointi moja niweze kuendelea na advantage ambayo robo finali na advantage kama jamaa akichanganya, kama akapigwa goli 3-2 kwa kipindi cha kwanza, basi tukiingia ndani kipindi cha pili, basi zile tulizokuwa tuna hapo watu wengine wa nyuma zilizopita, basi naweza akachezea na yeye.
Mwingie robo finali. Kwa zile tatu ambazo wamewafunga kule leo hapa unaona kabisa mnakwenda kuzirejesha.
Yaani naziona bishara njema hii hapa, labda kwa kutokea lingine walau, ila kwa bishara njema naziona kabisa zile tatu leo zinarudi hapa. Zinarudi.
Mpaka unasema kwamba tatu zinarudi leo hapa, bila shaka kuna kitu ambacho umekiona.
Na
Tuuzie basi kidogo, tupe siri.
hiyo kutokana na benchi la ufundi na kamati ilivyokaa na ilivyofanya jitihada wiki nzima hii katika kujiimarisha na kufanya jitihada za kuweza kuweka mazingira vizuri na kuzuilia kwamba kwa mtu mwingine asiweze kufanya kwa lolote hapa ndani ya uwanja, kutokuingiza vitu au kufanya vitu fulani ili tuweze kupata matokeo ushindi. Ndio maana imenipelekea hiyo, kwa sababu mimi ni mkazi mazingira haya na mazingira ni yangu ni haya haya.
Unaishi mazingira haya.
Hapa hapa ndo mazingira yangu mimi ninapokaa. Kwa hiyo imenipa advantage kubwa ya kupelekea bashasha mpaka unaona nimepasuka hapa kwa staili kama hii. Na hapa nilikuwa kama bado haitoshi sema fedha yenyewe imefikia kikomo.
Imekatia hapo.
Lakini nitaka nifanye vitu zaidi ya hapa.
Sasa Pacome Day kitaalam zaidi, wewe bado mpaka sasa hivi huna bleach, wenzako tayari wameshapendeza ma bleach huko.
Hiyo bwana nimefurahisha, na kama unavyoona hata nimefanya hivyo kutokana na mwenendo wa kibada kidogo inanigharimu, maana itabidi niingie ni swali kwanza pazuri. Sasa ile bleach kidogo ina mushkeli fulani. Ingekuwa haina kama nikubali, maana haina nilijaribu kupaka lakini ina imedunda, ina inatakia kama imedunda kutoka na ile ina inakubali kama endapo zikaa mvi ama nini inakubali, ila hivyo haiwezi kukubali.
Ina imedunda, unataka endane na bleach.
Kwa hiyo imenipelekea niweze ku design kama hivi unavyoiona, maana ni ishara moja hapo pia na support hapa Pacome Day.
Lakini umeonaje Pacome Day watu walivyoitika?
Watu wanaitika na muda bado, sababu ni mechi inachezwa usiku, kwa hiyo naamini bado watu wataitika na baadaye patakuwa patoshi hapa, kiasi kwamba hata mtu ambaye atakuwepo pale hauwezi kumuona, atafanya kama kumzungukia. Unavyojua wananchi wakiwa na jambo lao, kipingiki kitu. Kwa hiyo na bishara njema hiyo.
Sawa, umevunja sana leo. Sasa unatamani kuona kitu gani kwenye huu mchezo?
Huu mchezo natamani kuona ushindi na mabao hata zaidi ya tatu kama zitatokea, basi itakuwa kwangu ni vyema zaidi nikafurahika na Jumapili ya kesho, kwa sababu kwanza nimejiwa na mtoto ambaye ni mdichi, nataraji ni mke wangu ambaye nataraji ko itashereheshwa vizuri kama mambo yatakwenda vizuri, na anakuja leo.
Oh.
Kwa hiyo ndio maana niko na leo kashakuja.
Mtoto anakuja leo. Anakuja kashakuja. Hongera sana.
Fresh. Ndio hivyo.
Safi sana. Kwa nataka muite Pacome nini mwanao au?
Mwanangu mwingine huyo anataraji ngoja kwanza, sijajua atazaliwa naye.
Unafikiria kwanza.
Ila mwanangu mwingine ni muita Feitoto Faisal, ambaye kipindi kile bado hajatoka, ambaye nilizaa na mwanamke mwingine, ila kwa sasa hivi atataraji, nitaangalia ni nani ambaye atakapendezwa nayo, au masalani, sababu ni Muislamu, basi naweza nikamwita Azizi, Aziz Ki, Stefan Aziz Ki, basi Feitoto yupo.
Au ulimuita Feitoto kumbe mwanao. Hata Stefan Aziz Ki. Sasa Feitoto tayari yupo. Sasa Feitoto ulizingatia nini na Aziz Ki unazingatia nini?
Feitoto nilipenda unani wake, profession yake, alikuwa kiongozi, uongozi wa kwamba timu inapotokea kufanya mazingira yamebanwa, basi anaweza kuamuri matokeo wakati wote, kama unavyoona ile mechi kati kule kabla hajatoka, tupo Kigoma nani Mwanza, ile naam, alivyofanya vile vitu.
Beauty beauty.
So hiyo tu, kuna mechi nilicheza na Sina KMC hapa na nani ilitokea naye ikawa hivyo hivyo. Kwa hiyo na hakika kama atatokea kwa nini, basi nitamtafutia jina zuri ambaye katika miongoni mwa watu ambao wachezaji katika timu yangu.
Na Aziz Ki je?
Naye Aziz Ki namkubali kwanza, yule jamaa ana makombola ya ajabu, na ndio maana siku asipotokea asipokuwepo, wapinzani upande wa pili wanafurahika vibaya mno, kama jinsi alivyoondoka Mayele. Kuna baadhi ya jamaa zangu niko nao hapa karibu waliweza kuzindua mpaka tawi kwa yeye
Walizindua tawi kwa ajili Mayele kaondoka.
Mayele kaondoka, walifurahi na alikuwa anawasumbua sana sababu yule jamaa alikuwa hatari.
Walifurahi kwamba alikuwa anawasumbua sana. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Sulemani kwa jina maarufu ambayo linafahamika kwa hapa Fiston Kalala Mayele ama Uchebe.
Fiston Kalala Mayele Uchebe huyu hapa, kitaalam zaidi.
Naam. Mazingira yako kuulizia hapa basi hata mtoto mdogo yani.
Kila la heri.
Pamoja. Poa poa.